Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala khatami al-anbiyai wal mursalin rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa daa bida'watihi ila yaumiddin wa ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tunachukua fursa hii kuwasalimia wanaukumbi wote kwa ujumla, wanaukumbi wa Nurul Islam, na tukiwa tumeahidi kujibu maswali ya Muzaffar Durrani, mbashiri wa dini ya Kiahmadiyya. Naona hii mada imemtia kasi, mashallah, imempandisha hamasa, imevutia masuala mengi hapa, na klipu za mwisho ambazo nimezisikiliza za ndugu yetu hapa ndugu Saudi bin Hamdun inaonyesha kwamba Muzaffar Durrani amerejea rejea masuala yake na ameweka ndani yake vitotototo vya maswali kiasi cha kumhangaisha msikilizaji na pengine hata kuonyesha lengo la kumhangaisha mjibuji. Ala kuli hali, insha Allah tutapitia klipu zake moja baada ya nyingine kwa kadiri ambavyo Allah mtukufu anatupa taufiki katika hayo na kuweza kumjibu. Hadha bila tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihati layastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. صدق الله العظيم. Muzaffar Durrani, hii aya inazungumzia ahadi ya Allah mtukufu kwa waumini watakapoamini na kutenda mema, kwamba atawamakinisha katika ardhi na atawajalia kuwa makhalifa. Sikiliza, kuwa khalifa hakulazimishi kuwa nabii, wala kuwa nabii hakulazimishi kuwa khalifa. Inawezekana nabii akawa khalifa, inawezekana nabii asiwe khalifa, inawezekana khalifa akawa katika manabii, na inawezekana khalifa asiwe katika manabii. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo hii aya inazungumzia ukhalifa, haizungumzii unabii. Kwa hivyo kupatikana ukhalifa katika umma huu hakumaanishi kupatikana unabii, wala hakuna lazimisho hilo aslan. Na ahadi ya Allah ipo wazi kwamba Waislamu wakiamini vizuri na wakatenda mema, basi atawajalia kuwa makhalifa katika ardhi. Na alhamdulillah hii ahadi imepatikana vizuri katika kipindi baada ya kufa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na imepatikana ahadi hii vile vile katika madhehebu ya Ahlul Haq wal Istiqama al-Ibadhiyya. Wametoa bai'a ya maimamu waadilifu waliohukumu kwa sheria ya Allah mtukufu makarne kwa makarne. Hapa Omani peke yake walitoa bai'a ya maimamu zaidi ya 60. Bai'a ya maimamu, sio wafalme, maimamu waliohukumu kisheria, waliohukumu kwa mujibu wa Qur'ani tukufu zaidi ya 60. Imamu wetu wa mwisho hapa Al-Imam Ghalib bin Ali al-Hinai rahimahullahu ta'ala radhiya anhu, ambaye hapa aliangushwa katika madaraka mwaka 1959. Sawa, upo Muzaffar Durrani? Nataka ufahamu hichi kitu muhimu sana. Kwa hiyo makhalifa ni wengi sana. Kwa upande wetu alhamdulillah alipatikana taaqaba khulafau llahi mansibaha mundhu ljulanda wa khatama lkulla azanu.
Hazan ibn Qais rahimahullahu ta'ala radhiya anhu. Kwa hivyo Duran, hii ni ahadi ya Allah mtukufu. Waislamu wakirejea katika imani ya kweli na wakatenda mema kwa ajili ya Allah mtukufu, basi anawamakinisha katika ardhi na anawajaalia kupata dola wakahukumu. Angalia tu sasa hapo Afghanistani imesimama dola ya Kiislamu vizuri kabisa, kwa sababu wametimiza ahadi ya Allah mtukufu na Allah amewatimizia ahadi yake. Sawa? Kwa hivyo aya hii inahusu Waislamu baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakitengenea vizuri, wakarejea kwa Allah mtukufu, wakaamini kweli kweli, wakammcha Allah mtukufu, wakatenda mema kama inavyotakiwa, wakalifanya hilo vizuri kabisa, basi Allah mtukufu anawamakinisha katika ardhi, anawajalia ukhalifa, uongozi wa kuhukumu. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Durani, nisikilize vizuri sana kwamba Waomani waliingia katika Uislamu katika zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa 6 Hijiria. Ukienda katika Sahihi Muslim utakutana hadithi mashuhuri kabisa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mmoja katika masahaba zake, lau anna ahla umana ataita ma sabbuka wala darabuka, lau kwamba wewe uliwaendea Waomani basi wasingali kupiga wala wasingali kutukana. Matusi si dini kwetu, sawa? Hatutukane sisi wala hatupigi, hatuna vita ovyo ovyo, sawa? Kwetu sisi ni uadilifu, kwetu sisi ni nuru ya Qur'ani, kwetu sisi ni sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tokea zama hizo ambazo Waomani walikubali Uislamu katika uhai wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakakubali Uislamu wakaendelea nao katika kipindi cha makhalifa waongofu Abu Bakar as-Siddiq na Umar al-Faruq na Uthman katika kipindi chake cha mwanzo kabla kuzuka fitna. Fitna zilipozuka baina ya masahaba, Waomani wakajitenga nazo, wakaambia haya, nyinyi na fitna zenu na sisi tunakamatana na elimu ambayo imeshafika kwetu tokea zama za mtume na makhalifa uongofu. Yalipokuja masuala ya ukhalifa, masala ya fitna, masala ya masahaba, waliyahukumu kwa mujibu wa uongofu wa Qur'ani tukufu na sunna iliyokuthibiti bila kupendelea. Sawa. Na alhamdulillah, Allah mtukufu katuneemesha kwa neema ya viongozi waadilifu waliofuata njia ya uimamu makarne kwa makarne. Bai'a zilitolewa kama tulivyoelezea kabla hapo kwa maimamu zaidi ya 60 katika Omani peke yake. Na hukumu hii ambayo Allah mtukufu katueleza kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mwisho wa manabii na hitimisho la manabii, ni hukumu itokayo kwa Allah mtukufu, kwa sababu yeye ndo mwenye mamlaka kamili. Waman asdaqu min Allahi qila, na nani mkweli zaidi kuliko Allah mtukufu? Waman asdaqu min Allahi haditha, na nani mkweli zaidi wa hadithi kuliko Allah mtukufu? Kwa maana hiyo alipotueleza kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio hitimisho la manabii na mwisho wa manabii, basi tayari kwamba hapo ndipo alipokusha timiza silsila yake ya manabii na mitume, kwa kuanzia baba yetu Adam alayhi salatu wassalam na kumalizia kwa Muhammad alayhi salatu wassalam. Aliyemo katika silsila hii ya manabii na mitume yumo, na asiyekuwemo humu haiwezekani akawemo. Kutokana hapo, hata khilafu iliyoko baina ya Waislamu kuhusiana na Mtume Isa alayhi salatu wassalam kwamba je, atarudi tena duniani au hatarudi tena duniani, yeye katika silsila ya mitume na silsila ya manabii ni kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikiwa atakuja kama inavyoitakidiwa na baadhi ya Waislamu, basi hukumu yake ni hukumu ya manabii waliokuwa kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itawalazimu ayatul mithaqi iliyopo katika surati Ala Imran, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin Lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Na pale Allah mtukufu alipochukua ahadi nzito ya manabii wote ya kwamba mimi nitakapokupeni kitabu chochote katika vitabu vyangu na hikma yoyote katika hikma zangu, kisha akakujieni nyinyi mtume mwenye kusadikisha yaliyo pamoja na nyinyi, ya kwamba hakika nyinyi mtamuamini mtume huyo na mtamnusuru mtume huyo. Kisha akawaambia, je, mumekiri hayo na mmechukua katika hilo ahadi yangu? Mmechukua katika hilo agizo langu? Wakasema tumekiri. Akasema Allah mtukufu, basi shuhudieni na mimi ni pamoja na nyinyi katika wenye kushuhudia. Kwa maana hiyo, ikiwa kuna nabii au mtume yoyote kabla akafuatiwa baada yake na mtume anayefuatia, basi itamlazimikia kufuata mtume huyo. Kwa hivyo ikiwa mtume Isa alayhi salatu wassalam atarudi duniani kama inavyoaminiwa na baadhi ya Waislamu, basi yeye hatakuwa isipokuwa ni mmoja katika wafuasi tu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atakuwa ni Nabii Isa mwenyewe yule yule aliteremshiwa Injili, na kwa maana hiyo ataijua Injili aliyoteremshiwa katika asli yake ilivyoteremka, na atakuwa na miujiza ile ile tuliyoelezwa katika Qur'ani, kwa sababu ndio alama ya kumjua kwamba ni yeye hasa. Yale yale tuliyoelezwa katika Qur'ani ndio yale yale, hatajulikana baba yake wala mama yake katika umma huu, ikiwa atakuja huyo Isa mwana Maryam kama anavyoitakidiwa na baadhi ya Waislamu.